أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لكن الرسول والذين آمنوا معه جاهدوا بأموالهم وأنفسهم وأولئك لهم الخيرات وأولئك هم المفلحون. أعد الله لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ذلك الفوز العظيم. وجاء المعذرون من الأعراب ليؤذن لهم وقعد الذين كذبوا الله ورسوله سيصيب الذين كفروا منهم عذاب أليم. ليس على الضعفاء ولا على المرضى ولا على الذين لا يجدون ما ينفقون حرج إذا نصحوا لله ورسوله ما على المحسنين من سبيل والله غفور رحيم. ولا على الذين إذا ما أتوك لتحملهم قلت لا أجد ما أحملكم عليه تولوا وأعينهم تفيض من الدمع حزنا ألا يجدوا ما ينفقون. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وقدوتنا محمدا عبده ورسوله. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تدع فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، وارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم استرنا في الدنيا وارحمنا في الآخرة. اللهم انصر إخواننا المجاهدين في فلسطين وغزة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا صيامنا وقيامنا وجميع صالحات أعمالنا واجعلها خالصة لوجهك الكريم. وصلى الله على سيدنا Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu shafii wetu Bwana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tunamwomba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kama vile alivyotukusanya hapa katika nyumba yake hii tukufu katika raudha min riyadhil janna na suq min aswaq al-akhirah. Tunamwomba Rabbi kwa ukarimu wake na rehema zake akatukutanishe pamoja na kipenzi chake mtume wake Bwana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika pepo yake ya juu al-Firdausi al-A'la. Allahumma amin. Tunamwomba Rabbi walio wagonjwa miongoni mwetu hospitalini na majumbani, ya Rabbi aondolee magonjwa yao, awafanyie sahali, awafanyie wepesi na awape subra, awarejeshe katika hali yao ya uzima na afya. Ya Rabbi, tuna shida zetu, tuna haja zetu wazijua. Twakuomba ya Rabbi utatulie shida zetu, utuondolee dhiki zetu, Ututulie furaha kwenye nyoyo zetu na utuongozee wake zetu na watoto wetu na sisi wenyewe, na utupe mwisho uliokuwa mwema, na uturejeshee misimu kama hii ya kheri miaka na miaka tukiwa wazima na afya na kuweza kufanya ibada. Allahumma amin. Ikhwatal iman, tunaendelea bado na mtiririko wa tafsiri ya surati Tauba. Na jana kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na taufiki yake alituwezesha kuifasiri aya ya 86 na tukaielezea pia aya ya 87 na ndio tulipokomea napo. Tukirejea aya ya 86, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa idha unzilat suratun, na kila inapokuwa inashushwa sura, inashushwa ayat mbalimbali, an aminu billah, zikiwataka wamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wajahidu ma'a rasulihi, na watoke wakapigane jihadi, washiriki pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Istaadhanaka ulu tawli minhum, wanakuja wale wenye uwezo wao, at-tawl, wenye ghina na vifaa vya kushiriki vita, wana hali nzuri, wao ndio wanakuwa wa mwanzo kuja kuomba idhini kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waqalu, na wanazungumza kwa vinywa vyao vipana kabisa, huwa wanasema wakimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, dharna nakum ma'al qa'idin, tuache sisi tupumzike, tustarehe, tukae pamoja na hawa ambao kwamba watabakia Madina. Mwenyezi Mungu anasema radhu bi an yakunu ma'al khawalif, waliridhia hawa mabwana wanafiki kubakia pamoja na wanawake na wenye udhuru katika wagonjwa. Al-khawalif na wanawake na wagonjwa. Kisha Allah anasema watubia ala qulubihim, kumetiwa muhuri kwenye nyoyo zao, juu ya nyoyo zao. Fahum la yafqahun, hawawezi tena kuyaelewa mambo, hata uwafuate uwafahamishe vipi hawawezi kuelewa. Sasa jana tukaeleza sababu zinazofanya mtu paka kutiliwa muhuri kwenye moyo wake akapata hichi kitu kinaitwa at-taba au khatam au akinna. Imekuja mistalah mbalimbali kwenye Qur'anul Karim, ghishawa. Yote hii mistalah tuliisoma na mengine ambayo kwamba hatukuisema, inazunguka kwenye mduara mmoja kwamba kuna matendo mtu akifanya anaenda kuwekewa kizuizi kwenye moyo wake, kunakuwa hakuna tena kinachoingia kwenye moyo cha kheri wala cha manufaa. Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'anul Karim katika Suratul Anfal, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mmeamini, istajibu lillahi walirrasul, muitikieni Mwenyezi Mungu na mtume wake, idha da'akum lima yuhyikum, pale mnapoitwa katika mambo yanikupeni nyie uhai. Mwaitwa kwenye Qur'ani, mwaitwa kwenye Sunna, mwaitwa kwenye mambo mazuri mazuri, muitikieni Mwenyezi Mungu na mtume wake. Kisha Allah anasema, ndio hii maudhui tunaitaka, wa'lamu, natambueni, anna Allah, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yahulu baina almar'i wa qalbi, hutia muhuri akazuia baina ya mja na kifua chake na moyo wake. Kunawekwa kizuizi, kunakuwa huwezi tena kuitikia yale ambayo kwamba umeitiwa kuyaitikia. Sasa tukayatafuta jana yale mambo yanayomfanya mpaka mtu awekewe kizuizi, tukayatafuta kwenye Qur'an, hatukwenda kwenye sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tukayakutia hapa katika hii sura tunaisoma, surati Tauba, tumekuta jambo moja, an-nifaq.
Unafiki ni sababu inayomfanya mtu atiwe kizuizi. Tukazungumza alama za mnafiki kadri Allah alivyotuelezea, alivyotujalia. Kisha tukataja sababu ya pili inayomfanya mtu mpaka atiwe kizuizi ni al-kufr, kuwa na kufru. Na tukasema tukisema kufru isifahamike ni yule kafiri ambaye ameukataa Uislamu tu, hata yule ambaye kwamba hazishukuru neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaingia naye katika ukafiri huu tunaozungumza. Tukatoa ushahidi kwenye Qur'an na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema, dhalika biannahum amanu thumma kafaru fatubi'a ala qulubihim, waliamini kisha wakakufuru. Tukaelezea kwamba kukufuru ni hata kufuru neema, umepewa neema mbalimbali huzitumii kwa mujibu Mwenyezi Mungu anavyotaka uzitumie, wewe unahesabika kwa mujibu wa mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wewe unaitwa kafir, kufru an-ni'ma, unayekufuru neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu ya pili kutiwa muhuri ni ukafiri. Sababu ya tatu al-maasi wadhunub, maasi na madhambi. Tukatoa ushahidi kwenye Qur'anul Karim vile vile aya ya 100 katika suratu Al-A'raf au suratu Ankabut vile vile, fakullan akhadna bidhanbi awalam yahdi lilladhina yarithuna al-ardha min ba'di ahliha allaw nasha'u asabnahum bidhunubihim. Kwa madhambi ni sababu ya tatu. Sababu ya nne al-istihza, kuwa na istihza na maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na sio lazima maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tukaelezea, hata ukimfanyia dharau yule mwenye kufikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wewe pia unaingia katika mtu anayefanya istihza. Lakini sababu nyingine tulielezea ambayo kwamba inamfanya mtu atiliwe muhuri kwenye moyo wake yawe mauidha hayaingii ni alhawa, kufuata matamanio ya nafsi yake, na hapa ndiyo tulipokomea. Sasa haya yote yana athari yake. Haya mambo jichunguze. Je, umo kwenye hawa, wafuata matamanio ya nafsi yako, ujue tayari una muhuri umepigwa. Umo kwenye kibri, nayo pia ni miongoni mwa sababu zinazomfanya mtu atiliwe muhuri. Umo kwenye kufru, yote haya. Sasa ukishatiliwa muhuri kwenye moyo wako, kinachofuata ni kufa ule moyo. Na hapa ndio hatari inapokuwa. Kufa moyo maana yake kwamba hakuna kheri yoyote kwa yule mtu ambaye kwamba itakayomfikia. Sasa ilaji ya kujitibu na haya mambo ya kutoka kwenye huku kutiliwa muhuri ni Muislamu kujichunguza moyo wake kila wakati, kudumu katika kusoma Qur'an, kukithirisha kufanya yaliyokuwa mazuri. Sasa ili tupate ilaji ya moyo uliokufa, tuangalie moyo uliokuwa hai, ndio tutajua kwamba tiba ya moyo uliokufa ni mtu kushikamana na mambo yaliyokuwa moyo uliokuwa hai, ndio atapata tiba ya moyo uliokufa. Moyo ukiwa umepigwa muhuri, unakuwa ule moyo umekufa, hauingii tena mauidha. Ufanye nini? Tafuta njia ya kuutibu huu moyo, na miongoni mwa njia za kuutibu huu moyo uliokufa ni kujua sifa za moyo uliokuwa hai unakuwa na sifa gani, ili uzitafute hizo sifa hizo upate kuutibu moyo wako ili ufufuke uingie kwenye uhai. Moyo uliokuwa hai, miongoni mwa sifa zake, sifa ya kwanza ya moyo uliokuwa hai ni moyo uliokithirisha mno kutubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unatubia kwa kila dogo na kwa kila kubwa. Ukiwa na sifa hii, basi wewe utatokamana na moyo uliokufa na utatoka huku kwenye maradhi ya kufa moyo, utakuwa moyo wako utapata uhai. Lakini ukiuacha moyo wako ubakie na madhambi bila kutubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, moyo utakufa.
Ili upe uhai, kithirisha kutubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ushahidi wa kwamba tauba ni miongoni mwa sababu unauipa moyo uhai ni kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura Qaf. Allah anasema, wa uzlifatil jannatu lilmuttaqina ghaira ba'id, pepo itasogezwa kwa watu wacha Mungu, haitokuwa iko mbali tena. Kisha Allah anasema hadha ma tuadun, wanaashiriwa ile pepo hii ndio ile mlikuwa mkiahidiwa. Likulli awabin hafidh, kwa kila mtu ambaye kwamba ana sifa ya awab, kurejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuhifadhi mipaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha aya inayofuata ndio ushahidi wetu, anasema Allah, man khashiya arrahmana bilghaibi wajaa biqalbin munib, yule ambaye kwamba atakuwa na khashia kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na akenda kwa Mwenyezi Mungu akiwa na moyo uliokuwa munib, moyo wenye kujidhalilisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unataka utoe moyo kwenye ufu, kithirisha toba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika mwenendo wa mtume wetu Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye yeye amehifadhiwa na matatizo, amehifadhiwa na maasi, amehifadhiwa na kila kitu, lakini yapokelewa kutoka kwake kwamba yeye ilikuwa akimuomba msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa siku mara 70. Na istighfari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam sio istighfari kama yangu mimi na wewe, imejaa khashya, imejaa kumjua Mwenyezi Mungu sifa zake za ukamilifu wote, kwa sababu ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latifu al-khabir. Mwenyezi Mungu ndio al-latif na ndio khabir. Ukijua zile sifa za Allah, basi hata ule wepesi wa kutubia kwake utakuwa uko mkubwa zaidi. Na yeye Mwenyezi Mungu mwenyewe amejitangaza kwenye Qur'anul Karim, kwenye aya mbalimbali anajipa sifa kwa kusema wa inni laghaffarun, na mimi ni mwingi wa kusamehe. Unataka uhuishe moyo wako, kithirisha toba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utatoka huku kwenye kupigwa muhuri, utaingia kwenye moyo uliokuwa hai. Sifa ya pili ya moyo uliokuwa hai ni ule moyo ambao kwamba umesalimika kutokamana na majaka na matatizo na hasadi na kiburi na mambo yote ambayo kwamba kupenda mali. Umesafishika, uko moyo msafi kabisa, moyo uliokuwa na sifa ya kusafishika kutokamana na matatizo ya kuipenda dunia, kuipenda mali, kuwa na kiburi. Moyo huu ndio uliokuwa hai. Ama moyo uliokuwa na kiburi, moyo wenye kuingiza dunia ndani, huu ni moyo uliokufa. Allah anasema kwenye Qur'anul Karim katika surati Shu'ara, wala tukhzini yawma yub'athun yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Mwanzo tumeuona moyo uliokuwa hai ni qalbi munib. Hapa sifa ya pili, moyo uliokuwa hai ni qalbin salim, ni moyo uliokuwa salama. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kila mtu ambaye kwamba mahmumil qalb saduqul lisan, ni mtu ambaye kwamba ndiyo aliyosalimika. Masahaba wakamwambia, tumemjua saduqul lisan, ni yupi yo mahmumul qalb? Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, mahmumul qalbi ni mtu ambaye kwamba moyo wake ni msafi, hauna kiburi, haubebi chuki, haubebi hasad, haubebi baghdha wa shahna, unakuwa umesalimika. Kama hivi Ramadhani, angalia jinsi nyoyo za waumini zinavyotulizana katika khashia ya kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukiwa unajihisi hali hii ya mabadiliko kutoka Ramadhani na nje ya Ramadhani, yani ukiwa Ramadhani wajihisi ni tofauti na nje ya Ramadhani, hii ni dalili kwamba moyo wako uko katika hali ya usalama.
Kuna watu Ramadhani na nje ya Ramadhani hawahisi tofauti yoyote, wanaona yote ni sawa tu, jinsi yale maasi yalivyoyazoea. Kama kuamka, anaamka muda wake ule ule wa kuchelewa, swala ya mpita, azungumza uongo, ye na kiburi kiko pale pale, ye kabeba mambo yote yale ambayo kwamba yanayofanya moyo uwe na maradhi, moyo uwe na ubovu, ye kaubeba. Jambo jingine, moyo uliokuwa hai, moyo ambao kwamba umesalimika, ni ule moyo ambao kwamba idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum, Mwenyezi Mungu akitajwa moyo unapata kicho, unashtuka namna hii. Innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Ni vipimo hivyo. Jiangalie wewe, je, ni kathiru tauba, ni mwingi wa kutubia kwa Mwenyezi Mungu? Moyo wako haujabeba matatizo. Moyo wako anapotajwa Mwenyezi Mungu unahisi kwamba kuna kitu kimetajwa. Kama uko kwenye biashara, unaweza kuifunga ile biashara kwa kuwa adhana imerushwa, Mwenyezi Mungu ametajwa. Ukijiona unapata mshtuko huo, ni dalili kwamba moyo wako una uhai. Talinu juluduhum wa qulubuhum, nyoyo zao zinalainika. Na huku kupata kicho, kupata hofu, hata uwe unatenda mazuri, unatoa sadaka, unasali, unafunga, kwa kuwa moyo una uhai, anapotajwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lazima upate kicho. Nendeni katika Suratul Mu'minun, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati anataja zile sifa za wale watu wema, akafika akasema, walladhina, na wale ambao kwamba yu'tuna ma atau, wanavitoa katika vile ambavyo kwamba tumewapa, wanavitoa. Wa qulubuhum, na nyoyo zao, wajilatun, zina kicho, annahum ila rabbihim rajiun, kwamba wao watarudi kwa Mola wao. Aisha iliposomwa aya hii akamwambia, ya Rasulullah, hawa wenye kicho na wanatoa, wenye hofu na wanatoa katika vile walivyovipewa, hawa ni kwa kuwa wana mengine machafu wanayafanya? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, hapana, ni khashia ile imeingia kwenye nyoyo zao, ile muumini kuwa na hofu na rajaa imemuingia kwenye moyo wake na matarajio ya kutarajia kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hata afanye vipi anajiona hajatekeleza ule wajibu anatakiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alama nyingine ya mwisho ili tupate kuendelea na darsa yetu, moyo uliokuwa hai ni moyo ambao kwamba hauingizi dunia kwenye moyo wake. Dunia haiingii kwenye ule moyo, kwa sababu anajua wa inna ad-dara al-akhirata lahiya al-hayawan, maisha ya ukweli ya kudumu ni maisha ya akhira. Hapa maisha ya duniani ni maisha ya kupita, ni sawasawa na mtu ambaye kwamba vile, mfano mzuri kwa wale ambao kwamba wamesafiri, umejikatia tiketi ukajikatia kwenye ndege katika daraja nzuri kabisa, ukajiweka kwenye klasi nzuri kabisa ya kupanda kwenye ile ndege, kisha mule ulipowekwa ukapewa kila aina ya starehe pale. Kwanza kiti chako ni tofauti, business class ile tofauti na wale wenzio wote, na vyakula unavyokula pia ni tofauti wanavyopewa wenzio kule. Wewe wapewa kila aina ya vyakula vizuri, lakini fi nihaya lazima ile ndege itatua na wewe utashuka mule ndani ya ndege. Ndio maisha ya kidunia. Lazima ndege hii itafika wakati itakoma, hata uwe na maisha gani. Afaraaita immatta'nahum sinin thumma ja'ahum ma kanu yu'adun ma aghna anhum ma kanu yumatta'un. Hata tupewe starehe za design gani, lakini ikifika wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yale aliyoyapanga yawe yatakuwa na ndiyo yatapokomea, na maisha ya kudumu ni huko ambapo kwamba tunapokwenda. Sasa haya mambo yanataka imani. Sasa muumini haiingizi mwenye uhai kwenye moyo wake, haiingizi dunia kwenye moyo.
Kwa sababu anajua athari ya kuingiza dunia kwenye moyo ni mambo makubwa yanayotokea. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi, yoyote ambaye kwamba atakayekuwa hamuhu ni dunia, hamu yako, fikra zako, mawazo yako, ukilala wapiga hesabu za dunia tu wewe. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyu mtu farraqa Allahu amrahu, Mwenyezi Mungu umtawanyishia mambo yake, kila analoligusa analiona haliwi. Kisha jengine, wajaala faqrahu baina ainaihi, anamjaalia ufakiri mbele ya macho yake. Ndiyo yule ambaye kwamba wamuona mtu ana uwezo, hela za kila aina, lakini wamfuata wamwambia tupe zaka ya mali, toa, pigiwa hesabu hivi, aona hawezi kutoa zaka yake, kwa sababu anaona akitoa ufakiri uko mbele ya macho yake, napunguza hichi, ufakiri ndio utaponiingia. Kisha jingine la tatu, hachukui katika hii dunia isipokuwa makudira lahu, kile alichokakadiriwa na Mwenyezi Mungu peke yake. Mambo matatu. Umetia dunia kwenye moyo wako, yajue haya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufarikishia mambo yako, ufakiri utakuwa kwenye macho yako, lakini hutoipata katika hii dunia isipokuwa yale uliyokadiriwa tu, ndio haya ndio utakayopata. Ama yule ambaye kwamba hamu yake mawazo yake ni akhira, ambayo ndio muumini, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Mwenyezi Mungu mtu huyu humkusanyia mambo yake. Ndio ule mfano tunaotoa kila siku, mtu kazi yake ni mkokoteni, lakini wamkuta akaa na watoto wake, mkewe, akazungumza, amshinda yule ambaye kwamba kaimiliki dunia, kaipata katika kila upande, kwa sababu yule hamu yake ni dunia, huyu ni hamu yake ni akhira. La pili, huyu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamtilia utajiri kwenye kifua chake, anamkinaisha qanaa. La tatu, wa atatuhu dunya wa hiya raghima, dunia inamjia yeye mwenyewe wala hana mpango naye, mambo yafunguka tu, biashara ile, biashara ile, biashara ile, kwa sababu anemtegemea yeye ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hizi tulizozitaja leo ni sifa za moyo uliokuwa hai: istighfar, usafi wa moyo, kutokuipenda dunia, lakini vile vile kutubia kwa Mwenyezi Mungu kwa wingi. Ukiwa nazo hizi sifa hizi hapa, wewe utasalimika na haya mambo, watubia ala qulubihim fahum la yafqahun, utatoka katika kupigiwa muhuri. Aya inayofuata inshallah, tukifika mwisho, kuna moyo mmoja tumeuruka, aya ya 125 surati Tauba. Tukifika moyo uliokuwa na maradhi, tutakuja kuzungumza huko mbele. Sisi leo na jana tumezungumza moyo uliokuwa hai na moyo uliokufa peke yake, na tumeuzungumza kwa njia ala sabili ya ijaz, ili kuepusha tusije tukatoka kwenye DARSA ya tafsiri. Baada ya aya hiyo Mwenyezi Mungu anasema lakini rasulu, lakini mtume, walladhina amanu, na wale walioamini, maahu, pamoja naye, jahadu bi amwalihim wa anfusihim. Lakini rasul, lakini Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu baada ya kutaja zile sifa za wanafiki na jinsi walivyokimbia vita na yaliyowakumba kupigiwa mihuri kwenye nyoyo zao, sasa anataja kama tunavyosema siku zote, Qur'ani ina sifa ya kufanya mukabala. Inapozungumza sifa za waja wema, wewe ukisikia tu inna lilmuttaqina mafaza hadaika wa anaba, ujue huko nyuma kulikuwa na wabaya walizungumza. Inafanya mukabala mara nyingi sana Qur'anul Karim, sehemu nyingi. Ikizungumza pepo, moto uko mbele. Wakizungumza waumini, makafiri wako mbele. Wakizungumza wagonjwa, wanafiki watazungumza, ndio hao hao. Yaani usipate kutadabbar Qur'an ni jambo jepesi ukiwa ukipata funguo kama hizi. Ukiambiwa kwamba Umesikia waumini wamezungumzwa, ujue mbele kuna makafiri watazungumzwa. Umesikia pepo imezungumzwa, kuna moto itazungumzwa. Sasa hapa Mwenyezi Mungu mwanzo kawazungumza wanafiki, sasa anakuja anawazungumza waumini. Lakini rasul, lakini mtume na wale walioamini pamoja naye, jahadu bi amwalihim wa anfusihim, wamepigania bwana hii dini kwa mali zao na nafsi zao. Mzee Saidi, tuitaka pepo, si ndio? Wenzetu hawa jahadu bi amwalihim wa anfusihim, wamepigania hii dini kwa kutumia mali zao na kutumia nafsi zao. Wa ulaika lahumul khairat, tutarudi, hao ndio wenye kheri, hao ndio watakopewa wake wazuri. Khairati wengine wamefasiri wanawake wazuri, kwa sababu imekuja neno kama hili katika Suratul Rahman, fihinna khairatun hisan. Khairati maana yake ni wake wazuri, kama Ibn Ashuri kwenye tafsiri yake jambo hili amelitaja. Wa ulaika, kama kuna kufaulu basi pia kufaulu kuko kwa hawa hapa tu waliopigana kwa mali zao na nafsi zao. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man khafa adlaja, atakayekuwa na uoga na hii dunia na yaliyomo kwenye hii dunia, adlaja, atachukua tahadhari zote za kukimbia usiku. Hiyo ndio tafsiri ya ujuu juu, lakini tafsiri ya tufahamiane, atakayekuwa muoga ni yule ambaye kwamba atakayekimbia maasi. Tunapopataka ni hapa mwisho, ala inna sil'ata Allahi ghalia, sila ya Mwenyezi Mungu, bidhaa aliyoiweka anayoiuza Mwenyezi Mungu ni ghalia, huiwezi thamani yake. Sasa wajiuliza, kwani Mwenyezi Mungu auza nini? Mtume anatafsiri, ala inna sil'ata Allahi aljanna, bidhaa anayoiuza Mwenyezi Mungu anayoitangaza kwetu sisi ni pepo. Pepo hiyo ambayo kwamba wenzetu wameipigania biamwalihim wa anfusihim, kwa mali zao na nafsi zao. Ahasiba nnasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun, watu wanadhania tu wataachiwa waseme kwamba sisi tumeamini, wasiingizwe kwenye mitihani. Walaqad fatanna alladhina min qablihim, waliingizwa kwenye mitihani waliopita kabla yetu. Kupitia ile mitihani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawadhihirisha wa kweli na waongo ni wapi. Ala inna sil'ata Allahi aljanna. Angalia masahaba, tuchukue mifano jinsi walivyojitolea kuipigania hii dini mpaka leo imetufikia sisi. Mmoja wao tuchukulie mfano mmoja tu katika mifano ambayo kwamba yenye kuonesha kwamba kuna watu walijitolea kweli kweli. Tumchukue sahaba anaitwa Saad bin Rabia. Huyu ni Ansari. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofanya hijra yake ya kutoka Maka kuelekea Madina, alipofika pale, jambo la mwanzo katika miongoni mwa mambo aliyofanya, alifanya mambo mengi, lakini kuna jambo kubwa ambalo kwamba sote twalijua alilolifanya, mojawapo ni almuakha, kuwaunganisha baina hawa al-ansari wal-muhajirin. Wewe ni ansari, wewe ni muhajirini, mtakuwa ndugu. Sasa huyu Saad bin Rabi' radhiyallahu anhu, Mtume akamuunganisha na sahaba ambaye kwamba tulimsoma wiki iliyopita, Abdurrahman bin Auf, tajiri huyo tulimzungumza, aliyokwenda na mali yake akaitoa kwenye vita vya Tabuk, kama wakumbuka. Saad bin Rabi' alipounganishwa tu ule, alipopewa ule udugu wa kiimani, pale pale akamwambia Abdurrahman bin Auf, Mali zangu hizi hapa, nusu yako nusu yangu. Mali zangu hizi hapa, nusu yako nusu yangu. Hilo linaweza mtu akaona ni jambo la kawaida. Angalia la ajabu zaidi, amwambia na nina wake wawili, chagua mmoja wapo hapa. Lakini rasulu walladhina amanu ma'ahu jahadu bi amwalihim wa anfusihim, wamepigania hii dini kwa mali zao na nafsi zao. Ndio maana wakaambiwa wa ulaika lahum alkhairat, vizuri vyote ni vyao wao. Sasa huyu Saad bin Rabi' kwenye vita vya Uhud, ndio vita vya pili Waislamu kupigana. Tukizungumza vita vya Uhud, kwanza vilikuwepo vita vikubwa ni vita vya Badr. Baada ya vita vya Badr vikaja vita vya Uhud. Katika vita vikubwa kuna vijivita vidogo vidogo vya chini kwa chini, Mtume anatuma vikosi vile hatuviingizi. Tutataja vita vikubwa ni vita vya Uhud, ndio vya pili. Vita hivi siku zote twasema viligawanyika katika sehemu kuu mbili. Sehemu ya kwanza ni kushindwa kwa Waislamu mapema tu, idh tusiduna wala taluna ala ahadin. Mwenyezi Mungu alijaalia kwamba kwa mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wakawa wao idh tahusunahum biidhni, wanawachinja tu, wanawaua tu makafiri kwenye vita vya Uhud. Sehemu ya mwanzo, pati ya mwanzo, Waislamu wakashinda mapema tu, mpaka wale waliokuwa juu kule waliowekwa kwenye ule mlima wakakhalifu ile amri, wakashuka kule kukhalifu amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yakatokea yaliyotokea. Tumeelezea sana kwenye durusi, hatuna haja ya kuyarejea. Lakini kubwa lilotokea ni Mtume sallallahu alaihi wasallam kutegwa mpaka akaanguka akatumbukia kwenye shimo, yakang'oka meno yake ya juu. Jahadu bi amwalihim wa anfusihim, mpaka akaja Salman akamtoa Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wengine kwenye lile shimo. Sasa huyu baada ya pati ya pili ya hivi vita vya Uhud, Waislamu wakawa wamebwaga, wameshindwa. Vita sasa vimekwisha, makafiri wameshinda pati ya pili, Waislamu walishinda pati ya kwanza, waliuliwa Waislamu wengi kwenye vita vya Uhud. Baada ya kuisha vita, Mtume sallallahu alaihi wasallam anawauliza masahaba zake, yuko wapi Saad bin Rabi'? Mbona simuoni? Watu wote anawaona, lakini yeye hamuoni Saad bin Rabi'. Zaid anatumwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, anaambiwa nenda ukamtafute Saad bin Rabi'. Anatoka Zaid na kikundi cha wengine cha baadhi ya masahaba wa Mtume ambao kazi yao wao ni kwenda kukagua wale waliobakia bakia ambao bado wana uhai walioanguka kwenye vita. Kuna wengine watakuwa wamekufa, kuna wengine wako katika hali ya majeruhi makubwa. Wale waliokuwa kwenye majeruhi wanachukuliwa wanapelekwa. Sasa wakati wameondoka kina Zaidi, wamekwenda kumtafuta Saad bin Rabi', wameagizwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Angalia anavyosema Zaidi, asimulia, asema fawajadtuhu tahta shajaratin, nikamkuta chini ya mti, wa huwa fi ramaq, ndiyo yuko katika zile pumzi zake za mwisho. Kama ni pumzi zile basi ziko katika hali ya mwisho mwisho, ndio zinatuta tuta mwisho mwisho. Ma min mawdhi'in, hakuna sehemu yoyote kwenye mwili wake, illa darbatu saifin, isipokuwa kuna upanga umemchukua, au ta'natu rumhin, au mkuki au mshale. Sehemu kila unapomwangalia anakutwa na alama namna hii. Zaidi asema nikamuendea mpaka pale, nikamkalisha kitako, nikamfanya akae kitako. Alipokaa kitako, wa akhadtu, asema nikaanza anfudhu turab, nampangusa mchanga, an wajhihi, usoni mwake, wa an badanihi, na mwilini mwake.
Wadimau tasilu, na damu zinamwagika, minhu, kwake yeye, damu zinachuruzika. Qultu lahu, nimemweka kitako, nikasema kumwambia yeye, ya Saad, ewe Saad, ya Saad, ewe Saad, ya Saad bin Rabi', mara tatu akamuita, ndio akamuitikia naam. Wa bilkad yarud, asema kwa mbali nikasikia sauti ndio ananirejeshea kunitikia. Nikamwambia, anafunua macho yake kidogo, wayandhuru, na anamwangalia Zaidi namna hii, na anayafunga tena yale macho. Zaidi akamwambia Saad, inna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam, saala anka, amekukuulizia wewe, amekuulizia na amekutafuta, wayusallimu alaika, na anakutolea salamu. Zaidi anamwambia Saad, Mtume amekuulizia na anakutolea salamu. Wayaqulu laka, na anasema kukwambia wewe, kaifa tajiduka, hali yako waiona iko vipi, wajisikiaje? Kwa zile lugha za Kiarabu wenyewe kwamba shlonek, una nini, una hali gani wewe? Kaifa tajiduka, uko vipi wewe? Angalia Saadi alivyomjibu Zaid, akamwambia kwanza na kuitikia salamu, wa alaika wa ala rasuli salam sallallahu alaihi wasallam. Kisha akamwambia kaifa rasulullah, yuko vipi mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam. Zaidi amjibu Saadi anamwambia huwa salihun, yeye yuko katika hali ya uzima na salim, amesalimika kabisa. Faqala alhamdulillah, akasema alhamdulillah. Sasa Saadi baada ya kusikia mtume yuko katika hali ya uzima na amesalimika, amjibu Zaidi lile swali lake alilomuuliza, kaifa tajiduka, mtume akuuliza unajisikia vipi wewe? Amwambia nitolee salamu kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, mfikishie salamu zangu, kisha mwambie inni la ajidu riha aljanna, mimi hii hali niliyokuwa nayo sasa hivi unavyoniona hapa, naisikia harufu ya peponi nikiwa hapa hapa. Inni la ajidu riha aljanna, harufu ya peponi niko hapa kwenye hivi viwanja, lakini naisikia kutoka hapa hapa. Kisha hiyo ndio jibu tayari amemjibu yule Zaidi aliyotumwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Amwambia, mwambie Mtume, mimi naisikia harufu ya peponi nikiwa hapa, lakini naomba huu ujumbe uchukue uwafikishie ndugu zangu maansari wenzangu. Balligh qaumi assalam, wafikishie maansari wenzangu salamu, watu wa Madina wenzangu salamu, waambie kul lahum, waambie la khaira fikum, hamna kheri kwenu nyie, in kutila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam atauliwa, wa fikum rajulun hayyun, na akabakia mtu kwenu nyie yuko hai. La khaira fikum, lakini alladhina amanu, lakini rasulu walladhina amanu mahu jahadu bi amwalihim wa anfusihim minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadu Allah alayhi, wako katika waumini wanaume wa kweli wameyatekeleza na kuyasimamia yale ambayo kwamba wamemwahidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faminhum man qada nahbahu, wako tayari wengine wametangulia, kina Saad, kina Anas bin Nadhir na wengine ambao wameuliwa, kina Hamza ambao waliuliwa kwenye vita hivi. Baada ya kuisha vita, watu wanarudi zao Madina, vita vya Uhud vimeisha, ndio msafara unarudi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, msafara ule ukiwa na watu wengi, lakini umeshindwa, wameuliwa baadhi ya masahaba akiwemo ami yake Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Katika ule msafara watu ndio wanaingia sasa Madina, akakutoa mwanamke mmoja anatoka katika koo la Bani Dinar, Bani Ghifari au Bani Dinar, bibi mwanamke yule mwanamke yule bibi yule, kwenye vita hivyo vya Uhud ameuliwa mumewe, ameuliwa kaka yake, ameuliwa mwanawe. Watu watatu kwenye familia yake wote wameuliwa: mumewe, kaka yake na mwanawe, wote. Watu wanaingia wanampa habari ile, bwana bibi, wameuliwa watu wako na aliyekufa ni huyu na huyu na huyu. Mwanamke anauliza, kaifa halu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, nipasheni habari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hali yake iko vipi? Wanamwambia yule pale, yule pale, muangalie. Hakuamini mpaka akaoneshwa na macho yake. Alipomuona akasema, kullu musiba, msiba wowote baada ya kwamba mtume yuko hai, basi msiba ule unakuwa hauna tena thamani, ni msiba mwepesi kabisa, hayin, unapokeleka. Lakini msiba wa kuondokewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam ingekuwa ndio mzito kuliko msiba wa aina yote. Na ndio maana wenyewe wanasema unaposhikwa na masaibu yoyote katika hii dunia, umeondokewa na kipenzi chako, umeondokewa na hichi, umeondokewa na hichi, wewe kikubwa unachotakiwa ukumbuke ile siku ambayo kwamba mtume aliondoka kwenye hii dunia, masahaba walikuwa na hali gani? Utaona yote yale masaibu uliokuwa nayo yanadondoka, yanadhalilika, hayana tena thamani. Lakini rasulu walladhina amanu ma'ahu jahadu bi amwalihim wa anfusihim wa ulaika lahumul khairat wa ulaika humul muflihun. Kama kuna kufaulu kweli, basi kuko kwa hawa walioipigania hii dini kwa mali zao na nafsi zao, wakajitoa wakaisaidia dini. Sisi jiulize, nimeitoa mali yangu kiasi gani kwenye dini hii mimi? Jiulize hilo swali. Na sio lazima kikubwa. Kuna matendo ni madogo tu, ni madogo yale matendo ambayo kwamba yanaonesha tu shafaka ya mtu, huruma ya mtu, yanaweza ikawa ni sababu ya mtu kumuingiza katika pepo. Na jana baada ya magharibi hapa nilielezea hilo jambo, ule mkasa wa yule mwanamke ambaye aliwachukua watoto wake wawili wa kike akenda nao mpaka kwa mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Aisha radhiallahu anha. Aisha alipowaona tu wale watoto ile hali na yule mama, akawaangalia akawaona hawa wana shida imewaangukia kubwa sana, dhiki kubwa sana, na njaa imewakaba. Akaingia ndani nyumbani kwake Aisha radhiallahu anha, akatoka na kokwa za tende hizi tatu, akamgaia yule mama zile kokwa zote tatu. Yule mama akachukua zile kokwa tatu, moja akamgaia yule binti yake wa huku na nyingine akamgaia binti wake mwingine, akabakia na kokwa moja. Kokwa moja amebakia nayo. Akawaangalia watoto wake, akaona hii moja niliyowapa haziwezi kuwashika kitu, akaigawa tena ile moja kati na kati, akamgaia huyu nusu na akamgaia huyu huku nusu. Aisha yuko analiangalia lile tukio. Mtume sallallahu alaihi wasallam anarudi. Aisha, jambo la mwanzo analomwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, amwambia leo nimeona jambo la ajabu. Jambo gani? Amuelezea ule mkasa. Kuna mwanamke kaja, alikuwa hivi, alikuwa hivi, nikamsaidia hivi, nikamsaidia hivi, lakini akafanya hivi, akafanya hivi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia hilo waliona la ajabu, la ajabu zaidi ni hili nitalokuambia mimi, kwamba ile huruma uleiona aliyoifanya kugaia watoto wake vile zile kokwa vile moja na nusu, moja na nusu, huyu ndiyo sababu ya yule kumuingiza katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakutaki makubwa, Lakini kunataka ule huruma uliokuwepo kwenye moyo wako. Ndio maana Mwenyezi Mungu alivyowasifu masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika aya ndefu katika suratu Muhammad, Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu wana nini? Ashiddau ala al-kuffar, lakini baina yao wako vipi? Ruhamau bainahum, wanaoneana huruma baina yao. Jiulize, umeichangia dini kiasi gani kwenye mali yako, kwenye nafsi yako, katika juhudi, mawazo, fikra, au wewe wachangia katika mambo mengine tu? Kuna watu ni wepesi kuchangia kwenye mambo ya kipuuzi. Akiambiwa kuna timu yatakaidhaminiwe leo yacheza, yataka gari labda itoke hapa iwapeleke wapi, ni mwepesi kutoa gari lake akawasafirisha wale watu wakaenda kufanya upuuzi wao. Lakini huyu huyu akifuata kwamba tunataka gari yako bwana, kuna watu watakaoenda wakamsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, atakuwa mbishi kutoa gari yake. Au kuna watu watakaohudhuria muhadhara, atakuwa mbishi kutoa gari yake. Nini bwana, kwani hamjaona watu wengine? Ndio maneno wanaojibu. Lakini rasulu walladhina amanu ma'ahu jahadu bi amwalihim wa anfusihim wa ulaika lahumul khairat, wao ndio watakokuwa na wake wazuri huko peponi. Wa ulaika humul muflihun, na wao ndio watakuwa na kufaulu. Kisha baada ya aya hiyo Mwenyezi Mungu anasema a'adda Allahu lahum jannatin tajri, Mwenyezi Mungu amewaandalia hao watu hao, mtume na hao watakuwafuata kina sisi na nyote na sote. Mwenyezi Mungu atujalie katika watu wa peponi ya Rabbi. Mwenyezi Mungu anasema a'adda Allahu lahum jannatin, Mwenyezi Mungu amewaandalia pepo. Sasa tukizungumza mambo ya pepo ni mambo ya imani, yanataka imani kuamini. Kwa kuwa lakini sisi ni Waislamu na tuna imani, twajua kwamba kuna pepo na kuna moto. Hicho ni kitu ambacho kwamba Muislamu hana shaka nacho. Mwenyezi Mungu kaumba pepo na kaumba moto, na pepo kaiandaa kwa hao watakopigania hii dini kwa amwalihim wa anfusihim, kaiandaa pepo hiyo. Sasa katika vitu ambavyo kwamba twavizungumza mara nyingi, lakini vinakuwa havina hamasa kufika kwenye nyoyo za watu wakatenda yale ya kuwapeleka kwenye pepo, wajiuliza tatizo liko wapi? Tatizo ni kwamba kuna mawani, vizuizi vinavyomzuia mtu asiwe kama vile pepo ipo. Sasa kama pepo ipo waiamini, mbona hutendi yale ya kuiamini hiyo pepo? Sisi tuamini kwenye Qur'an, Mwenyezi Mungu ameitaja pepo kwenye aya mbalimbali. Hii tunaisoma pepo kaitaja. Bali ukienda kwenye Qur'anul Karim, Mwenyezi Mungu anaielezea sifa ya pepo mpaka anataja milango ile ya pepo itapokuwa na waumini watapokuwa wanapoingia peponi ndani ya Qur'anul Karim, na ina milango mingapi pepo? Anasema Mwenyezi Mungu katika suratu Zumar mwisho kabisa kule, wasiqa alladhina taqaw rabbahum ila aljannati zumara, wale waliokuwa wacha Mungu, Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwao ya Rabbi. Wale waliokuwa wacha Mungu watakuwa wanapelekwa ila aljanna, kupelekwa peponi, zumara, makundi kwa makundi wanapelekwa, kundi la mwanzo, kundi la pili, kundi la tatu, hatta idha jauha, wakiifikia ile pepo, wafutihat abwabuha, wanaikuta milango tayari imefunguka namna hii. Sio wakifika pale kwanza wasimame ndio wasubiri ile milango ifunguliwe. Jannati adnin mufattahatan lahumul abwab, milango iko wazi namna hii. Lakini watu wa motoni wakati wanaburuzwa kupelekwa motoni, Mwenyezi Mungu anasema wasiqa alladhina kafaru ila jahannama zumara hatta idha jauha, Mwenyezi Mungu akaifuta ile wao akasema futihat abwabuha, watasimama kwanza wadhalilike, kisha ndio watafunguliwa ile milango. Qila dukulu abwaba jahannam, kisha tambua ingieni kwenye moto. Lakini waumini wacha Mungu, jannati adnin, pepo yenye starehe, mufattahatan lahumul abwab, Na mlango, upana wa mlango wa pepo misraini, yani bawaba moja mpaka bawaba nyingine, ile kufika kutoka mwanzo wa bawaba hii mpaka kufika bawaba hii. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi anasema ni masafa ya baina ya kutoka Makka mpaka Hajar, na katika riwaya nyingine anasema ni masafa ya kutoka Makka mpaka Basra, Al-Busra. Sasa wanawachuoni wamekuja, watu wa ilmu hizi za kisasa, angalia jinsi Mtume alivyokuwa na ijaz. Wakati azungumza maneno yale, hakukuwa na kipimo cha kupima kutoka Makka mpaka kule Hajar kujua ni kilomita ngapi, na kutoka Makka mpaka Busra ni kilomita ngapi. Leo wamekuja kupima hii miji miwili, Makka mpaka Hajar, Makka mpaka Busra, wamekuta kilomita zake zote zinafanana vile vile. Yani kutoka Makka mpaka Hajar ambayo iko Bahraini, maeneo ya Bahraini huko, na hii nyingine Busra, na masafa yake yote yanalingana. Na Mwenyezi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hiyo pepo ina milango, milango yake akaitaja iko milango mingapi? Milango mingapi mashekhi? Milango ya pepo 8. Asante pressure. Milango 8. Kuna milango ya watu wanaitwa sadaka, watakuwa wanaitwa hawa ni watu wa sadaka, wana mlango wao. Watu wa siyam wana mlango wao, Rayyan. Watu wa sala wana milango yao. Sasa ni ajabu Muislamu katika ile milango yote ukose mlango wa kuweza kuingia. Na pale ili uingie kwenye ule mlango lazima uwe na kitambulisho cha kuweza kukuingiza pale. Kitabun marqum, ni matendo yako mazuri uliokuwa ukiyafanya hapa duniani. Kalla inna kitaba al-abrari la fi illiyin wama adraka ma illiyun kitabun marqum. Unawaona watu namna hii wanaingia. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwao. A'adda Allahu lahum jannatin tajri. Pepo hiyo tunataka tuizungumze hii pepo, tuzungumze zile ausafu zake ili tuhamasishane mtu katika kutenda yale mazuri. Yatanazauna fiha ka'san la laghwun fiha wala ta'thim. Mathalul jannati allati wu'ida almuttaqun fiha anharun min ma'in ghairi asin wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'amuhu wa anharun min khamrin ladhatin lisharibin wa anharun min asalin musaffa. Hiyo ni mito tu, mito ya maziwa, mito ya asali, mito ya pombe. Lakini pombe hizo wakishakunywa, sio hizi za duniani, wakishakunywa alafu watu kwanza wakinywa wenyewe sura wanazikunja, lakini wakimaliza kunywa pia wanazungumza maneno machafu. La laghwun fiha wala ta'thim, hakuna kuzungumza maneno machafu, ni starehe tu. Lakini imeandaliwa kwa watu gani? Alladhina jahadu bi amwalihim wa anfusihim, kuipigania nafsi yako. Walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, ukaipinda nafsi. Wewe nafsi hii Ramadhani basi pia uoni aibu ukatenda mazuri. Mbona wewe wamjua Mwenyezi Mungu tu kwenye kuswali kipindi cha Ramadhani, kisha Ramadhani hutaki kuingia msikitini? Wewe nafsi una nini? We nafsi mbona una mambo machafu? Ukaipinda, ukaichakura chakura, ukaichakura chakura. Tatizo kubwa la binadamu anapotaka kuangamia ni pale anapofika wakati akairidhia nafsi yake. Ndio chanzo cha matatizo yote. Lakini nafsi usipoiridhia, ukaionesha kwamba hata ufanye vipi wewe hujafanya, Mwenyezi Mungu akupa mingi hivi, wewe waweza kulipa neema ya kitu kimoja tu? Kichukue kimoja tu katika kiungo alichokupa Allah, kimoja tu, kiangalie hichi, alafu sema nataka nirejeshe fadhila ya kiungo hichi hapa. Huwezi. A'adda Allahu lahum jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha dhalika al-fawzu al-azim. Huko ndio kufuzu kuliokuwa kukubwa, ndio huku hapa.
Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqana min ba'di tafarruqan ma'suma wa la tada' fina wala ma'ana shaqiyan wala mahruma. Allahumma ashfi mardana wa marda al-muslimin warham mautana wa mauta al-muslimin. Allahumma aslih awladana, Allahumma aslih awladana, Allahumma aslih awladana wa azwajana wa dhurriyyatina. Allahumma ashfi mardana wa marda al-muslimin. Allahumma ij'al al-Qur'ana al-'azima rabi'a qulubina wa nura absarina wa jala'a ahzanina wa dhahaba humumina wa ghumumina wa qaidana wa sa'iqana ilayka wa ila jannatika jannatin na'im ma awliyaika alladhina an'amta alayhim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.